Dakta, karibu tena mtazamaji kwenye jukwaa la KTN ambapo nimeungana na John Mwaliko tukiendelea kujadili kuhusiana na kisunzi cha uraibu. John Mwaliko ni afisa wa utekelezaji wa kanuni na sera kwenye mamlaka ya NACADA. Asante sana kwa kuja na karibu kwenye sehemu ya pili. Nafikiri swali ambalo linamkereketa mwelekezi wangu ni kuhusiana na mikakati ambayo mnaweka mnaposhauriana na serikali wakati mnakwenda kuweza kuharibu zile mihadarati ambayo imepatikana. Tuseme labda ni bangi imepatikana mahali, mnasema tumepata bangi ya thamani ya milioni 20, vile mtakavyojua ni thamani ya kiasi gani, alafu wakati mnaichoma hadharani anakereketwa sana. Je, mnaweka mikakati, mnashauriana vipi? Kwa sababu pia kama tunavyojua kuna uwezekano kwa watu ambao wanazunguka sehemu ile kuweza kuvutishwa ile bangi bila kutaka, na iwapo itakuwa na athari kwa mtu kuwa mraibu kwa sababu ya hatua ambazo mmezichukua nyinyi kama mamlaka na serikali.
Hiyo ni swali zuri kwa sababu Uingereza kuna kitu wanaita passive smoking. Ni sawa, ikichomwa mahali confined lazima itakuletea madhara. Lakini kama ningependa kuelezea, mwezi wa Disemba around tarehe 21 hivi tuliweza kuchoma bangi worth zaidi ya milioni 20. Ilikuwa ni kitita kikubwa cha bangi, na ilichaguliwa mahali moja mzuri, mahali iko secure, na ikaenda ikachoma mahali open air, watu wakavalishwa mask, alafu ikawashwa tu moto pale na ikaungua mpaka ikaisha.
Lakini Mwaliko, mask inazuia kweli moshi wa bangi kupita ama mnatuita pale vyombo vya habari kutuvutisha bangi alafu tukitoka pale tunakuja huku tumekuwa walevi na hatuna taarifa.
Wanahabari walikuwa huko Isiolo tukichoma bangi, ndio.
Na nafikiri hilo swali litakuwa limejibika. Tukiangalia swala la vile vile nyinyi kama mamlaka muna vifaa vya kutosha kufanya kazi na kutekeleza majukumu mnayofaa kutekeleza, na iwapo hamna, ni vitu gani ambavyo munahitaji?
Kwa sasa kile kitu kulingana na hii study yetu ambayo tumefanya, kuna mapendekezo yale yalisukumwa. Ya kwanza ni kuwe na ushirikiano mzuri kati ya national government na county government. Lazima hizi vitengo viwili zifanye kazi pamoja ili tuweze kupata malengo. Kama tunavyojua, mambo ya devolution, hii ugavi devolution ilitoa vitu zingine kutoka katika serikali kuu ikapeleka katika serikali ya county. Moja hapo ikiwa ni licensing. So kama imeenda upande ile ingine na kama imevuka pande ile ingine, kuna shida zingine ambazo zilikuja zililetwa na licensing problems. Moja wapo ni kukawa na rise, baa nyingi zikaja zikainuka kwa wakati mmoja katika mitaa, katika kila mahali, kwa sababu mara nyingi sitaki kupiga tarumbeta sana upande wetu, lakini ilileta upande wa county ilikuwa inaonekana kama ni njia ya kupata fedha, kupata mapato ya kuweza kurun counties.
Mapato.
Lakini sawa, inasaidia kupata mapato, lakini kuna athari zile zinazokuja kukiwa hakuna mikakati mizuri ya licensing. So jambo la ushirikiano ni jambo muhimu sana kati ya national government na county government. Itaweza kuondoa hizi shida nyingi ambazo tumepata huku. Ndio.
Na mbali na hiyo kama changamoto, ni changamoto zingine zipi ambazo kama mamlaka mnakabiliana nazo wakati mnaendeleza utendakazi wenu?
Changamoto ingine ni tunaweza sema kiufupi ni kuna ushirikiano wa hizi vitengo vya serikali. Nikupatia mfano mzuri, pengine labda tumeweza kupeleka mtu kotini, labda tumeenda tukapata baa inafungua mchana, tukimshika huyu jamaa tupeleke kesi kotini, hii ni process, unaona, na Wakenya wengi wanataka instant justice, unaona sasa. Sasa hizi kesi zinachukua time na iko na process yake na sheria lazima pia ifuatwe. Sasa kuna zile Waingereza wanaita loopholes of the law. Sasa hiyo ndo imekuwa changamoto kwetu. Na pia tumeweza kuiaddress katika njia mingi.
Tunajaribu kupiga msasa ile act yetu ya NACADA ya 2012 ili iweze kufanya kazi vizuri. Yes, katika prosecution, katika mambo mengine.
Naam.
Ndio.
Na kuna mabalozi ambao mnachagua kama mamlaka kuweza kuwasaidia kusukuma gurudumu hili na kupigana vita hivi mashinani, lakini kumekuwa na dhana za kuonyesha kwamba mnachagua sana wasanii. Kuna mikakati gani ambayo labda mnatumia ya kuchagua mabalozi hawa tunaita ambassadors wa kuweza kusimama na nyinyi na kuweza kueneza hamasa kuhusiana na vita dhidi ya mihadarati?
Hawa ambassadors unaowasema ni hawako tena, na kwa sasa kuna board mpya imechaguliwa na NACADA, na ni board ambayo iko na uwezo wa juu zaidi. Wengi wao ni maprofessionals, ni watu wako na experience ya kutosha. So yale ya zamani tuyaache, kwa sababu sasa tuko na serikali mpya na tuko na board mpya, tuko na chairman mpya. So mambo tu expect mengi zaidi katika operations za NACADA.
Kwa hivyo mmejirekebisha, tutarajie kuona mambo tofauti.
Yeah.
Nafikiri itakuwa ni ahadi ambayo umeitoa mwenyewe hapa, itakuwa hiyo kauli inakufunga wewe na NACADA.
Ndio.
Tukizungumzia swala la serikali kuonekana kuangazia jinamizi la ulevi kwenye sehemu ya kati, na nyinyi kama mamlaka ya serikali mkitoa ripoti ambayo inaonyesha kuna tatizo kwenye eneo la kati, lakini sio kubwa kama kwenye maeneo mengine ambayo mumeyaorodhesha, inaonyesha ushirikiano kiasi gani? Kwa sababu nafikiri nyinyi mamlaka ya serikali, serikali inafaa kuwa inapata taarifa hizi kutoka kwenu, lakini jitihada zao zilionyesha kwamba kidogo hamkuwa kwenye kurasa moja.
Naomba nikukosoe kidogo dadangu. Unajua hatuamki tu tukasema pande hii kuna shida. Hizi vitu zote zinafanywa kulingana na informed, yani wanasema informed decisions. Kuna kitu moja inaitwa National Drug Observatory, NDOs. Sasa hii ni shirika ambayo ni report ambayo inatoka katika kila kata ya pombe ambayo imeshikwa, labda kama ni kule kwetu Mombasa tuseme. Mombasa iko na sub county zake. Kila sub county inaleta takwimu zake hapa Ministry of Interior. Sasa kutoka hapo ndo sasa hii decision inakuja, tunaweza kusema hapa kuna shida. Kando na ile sisi tumefanya survey, pia kuna ile serikali ina reports zile wanaita returns. Wangapi wamepelekwa kotini, ni fine kiasi gani wameweza kutozwa, ni wangapi wameweza kufariki labda kwa kunywa pombe mbaya, yeah, vitu kama hizo.
Kwa hivyo iwapo kutakuwa na visa ambavyo havijaripotiwa, kutakuwa basi pia kunakuwa na mwelekeo ambao sio unaofaa kulingana na takwimu hizi. Ndivyo najaribu kutuambia au tusikubaliane na hili?
Hapo sitakubaliana na wewe kwa sasa, kwa sababu ile NDO report inayokuja ni very detailed, inatoka katika kila kata na imehusisha kila mtu kuanzia mzee wa mtaa mpaka county commissioner mpaka regional commissioner. Sasa kuna structures katika serikali ambazo serikali kuu, through the ngao officers wameweza kuweka hiyo data na tunaweza kupewa hiyo data kila kukicha. Ndio.
Naam, nafikiri umejaribu kulijibu kiuwerevu swali hilo na kulikwepa kwa upande mwingine, kwa sababu bado ripoti ni ripoti, ipo na inaonyesha kwamba ushirikiano wenu kwa upande mwingine ulikuwa haupo kwenye ukurasa mmoja. Lakini tukilihamia hilo, tuangalie mikakati ambayo mmeweka tangu kuanzishwa kwenu kama mamlaka, malengo yaliyokuwa yamewekwa yameafikiwa, kwa sababu tunaona sasa ipo kisheria NACADA na kuna majukumu ambayo yanafaa kutekelezwa na tunafaa kuona mabadiliko fulani au viwango fulani vya mabadiliko vikipigwa kila uchao. Je, hili linafanyika au bado kibarua ni kigumu sana?
Mimi naweza kusema hivi kwamba kuna developments tumeweza ku achievements, wacha niite achievements, tumeweza kupata as NACADA. Kuna pilot program ningependa kuelezea Wakenya. Kuna pilot moja, pilot program ilikuwa inaitwa Life Skills Program. Hiyo ilianza tu kupilot katika I think ilikuwa ni Ilianza katika kaunti 10 na imeweza kuzaa matunda mpaka tunavyoongea sasa hii. Acha nikieleza kwa ufupi kidogo, hiyo Life Skills program ilikuwa ni program ambayo ilikuwa inaelimisha watoto kuhusu mambo ya madawa ya kulevya. Tuliamua kulingana na ile study tulifanya ya 2017, tuliweza kuona kwamba watoto wanaanza kujua hii mambo ya pombe na mihadarati katika umri mdogo sana, as young as 5, class 5. So tukaamua sasa wacha tuanze hii program at that, katika hiyo umri mdogo waende nayo mpaka standard 8 as a pilot program, ndo tuweze kuona kugauge ile performance yao. Sasa kulingana na ile study tulifanya, walimu wenyewe walikuwa wanatuelezea kwamba watoto wameweza kubadilisha tabia, hata grade zao za performance yao shuleni pia iliweza kupanda. So hiyo decision pia iliweza kusaidia katika kusukuma hii program mpaka sasa hii iko katika, wameweza kuinclude katika curriculum ya primary. Yes. So imeweza kuwa included katika curriculum. So kwa sasa watoto watakuwa wanaelezewa pombe ni nini, sigara ni nini, athari zake na mambo kama hayo. Yes. At that young age.
Naam.
Ndio.
Na labda tukiangalia kwenye masuala ya kupeana hamasa mbali na shuleni, ambapo pia nafikiri kwenye ripoti hii na utafiti huu uliofanywa umetaja kwamba kuna utafiti ulifanywa shule za msingi na za sekondari.
Ndio. Ndio.
Je, kwenye jamii kumekuwa na harakati gani kutoka kwa NACADA kuhakikisha kwamba pia hamasa inapelekwa kwa jamii, kwa sababu kuna vijana ambao labda wapo pale mtaani wanaingia kwenye mihadarati na vileo, lakini hawako shuleni kupata ile hamasa?
Kama sijataja program zingine, nimetaja hiyo life skills, hiyo ni ya shule, school based program. Alafu kuna workplace programs ambayo pia inalenga wale ambao wako katika wameandikwa katika kazi.
Wameajiriwa.
Kama hapa KTN kutakuwa na workplace policy ambayo inaweza kuangazia kama labda kuna mfanyikazi wenyu mmoja labda ako na shida, labda msongo wa mawazo ama uraibu wote, awe jinsi gani anaweza kusaidiwa. Kukiwa na policy kama hiyo itaweza kuaddress vitu kama hizo. So kuna hiyo workplace, kuna school based, kuna family based. Sawa, ziko mingi.
Na ushirikiano wenu labda kubuni kanuni kama hizi umekuwa kwa kiwango gani? Kwa upande labda wa waajiriwa kumekuwa na ushirikiano kwa kiasi gani, na hatua ambazo zimepigwa ni zipi?
Ushirikiano umekuwepo tena mkubwa sana. Across kila mahali. Tukiangalia kama hii ambayo tunaita family based programs, tumeweza kuungana na vikundi vya wamama, makanisa, ili tuweze kuhubiri hii habari njema. Ndio. Kwa sababu tunasema kuna wale wanaitwa, kuna wale vigezo katika community zetu, huko mashinani, wale ambao viongozi wataenda pia, tukiwaelimisha wanakuwa trainer of trainers katika mitaa. Pia ziko success stories mingi. Tukiangalia kama Elgeyo Marakwet iko pia program nyingine ilienda, wamama walikuwa wale wanapika pombe ya chang'aa, walikuja wakaja wakaungana, walikuwa kila siku wanashikwa. Ikaenda ikaenda hivyo mpaka chifu akaja akawaongelesha, akawaambia kwa nini nyinyi msiache kupika hii? Wakasema sisi hatuna kazi nyingine, kazi tunajua ni kupika chang'aa. Sasa basi, sasa akamwambia basi tukiwapatia kitu kingine mtakubali? Wakakubali. Sasa county government ya gavana wakati huo alikuwa anaitwa Tolgos, wakaweza kusaidia pamoja na NACADA kuwapatia kitu inaitwa alternative livelihood. Yeah, wakaweza kujifunza vitu mingi, jinsi ya kutengeneza yogurt, hiyo wanaita yogurt, kutengeneza mikate, kuweza kusupply katika shule. Sasa imekuwa ni njia yao ya yes, yeah.
Mbadala ya kujitafutia kipato.
Yes.
Na umetaja swala muhimu la wanawake. Naona katika ripoti yenyewe idadi ya wanawake kwenye uraibu tofauti tofauti ni ndogo kushinda wanaume, hiyo nafikiri ni wazi.
Yeah, ndio.
Lakini nafasi labda ya mwanamke ni gani katika kupigana vita hivi? Labda mmeitambua nafasi yake, mmeweza kuitumia vilivyo, ama mna mapendekezo ambayo yanafaa kuwepo kuhusiana na nafasi ya mwanamke katika vita hivi?
Mwanamke kimsingi ndio ameshikilia familia. Kwa hivyo wanawake wanatakana wakuwe empowered, wapatiwe elimu ya kutosha ili waweze, kwa sababu wao ndo nanga katika familia. So mwanamke akipatiwa ile uwezo na elimu, basi family community nzima itakuwa na uwezo wa kustahimili mambo ya uraibu. Ndio.
Naam. Utaratibu na mbinu kwa jumla ambazo mnafuata kama mamlaka ya kukabiliana na vileo ni vipi? Labda kuanzia kuangalia masuala ya leseni na masuala mengine, ili kwa kuweza tu kupata kwa ufahamu ni masuala yapi ambayo mnakabiliana nayo, kwa sababu kuna vile vileo ambavyo na mihadarati ambayo ukitumia, ukipatikana nayo na ukipatikana unatumia utachukuliwa hatua za kisheria, lakini kuna vile vingine kama pombe unapewa tu tahadhari kwamba usitumie pombe kupita kiasi na itakuwa ni hatari kwa maisha yako. Mnakuwa mnavigawanya kwenye makundi namna gani na utaratibu wa kupambana navyo unakuwa ni tofauti kivipi?
Kimsingi kuna kitu inaitwa zimeweza kugawanywa. Kuna zile ambazo ziko halali na zile haziko halali. Pombe iko halali, sigara pia iko halali, lakini kuna vitu zingine pia si halali kama bangi, cocaine, heroin, hizo zote haziko halali. Tukisema kama prescription drugs, hii dawa ya kununua kwa counter, hiyo ni halali, lakini ukitumia vibaya itakudhuru. So kuna hizo classification ya drugs ziko.
Na katika kukabiliana nako tofauti inakuwa ni gani? Kwa sababu kama hizi nyingine nafikiri kama ni halali unapotumia na unapokuwa mraibu ni jukumu lako mwenyewe kwenda kutafuta msaada na kujitoa kwenye lile janga.
Msaada.
Lakini je, kama si halali kukabiliana nako tofauti inakuwa ni gani kuweza kutofautisha?
Sasa hapo ndio NACADA advocacy part of it inakuja kuhamasisha jamii, kwa sababu pombe haikuanza jana, hata mababu zetu walikuwa nayo, lakini sasa ile utumizi ndo umezidi kiwango, sasa ndo imeleta shida. Sasa jambo la muhimu kwanza ni muweze kumwelimisha huyu Mkenya, huyu kijana, huyu ndugu yako, dadako, uweze kumweleza kwamba wewe ukinywa pombe iko na hatari hii na hii na hii. Kama unakunywa chang'aa ama unakunywa hii pombe kali, then ujue kwamba kuna ugonjwa wa maini inaitwa liver cirrhosis itakupata. Unaona, na mambo mengine mingi pia, ugonjwa wa akili, kwa sababu tumeangalia pombe inachangia magonjwa mengi sana. Magonjwa ya akili, magonjwa ya utumbo. Kiufupi ni kitu, ni kileo ambayo ikitumika vibaya ina madhara mabaya sana katika society. Ndio.
Na nafikiri la mwisho kwa kumalizia, kumekuwa na changamoto tukiangalia pia, ukiangazia vyombo vya habari wakiangazia changamoto ya kuonekana kuna bidhaa ambazo ni ghushi za vileo lakini zina vibandiko. Kwa upande mwingine wanasema wana stakabadhi za leseni lakini wakiangaliwa kwa ndani hawana. Tatizo kama hili linaingiliana vipi na vita mnavyopigana nyinyi kama mamlaka?
Pale mwanzo nilisema ili kushinda hii katika hii vita inatakana vitengo vyote vya serikali viungane pamoja. Kwa sasa NACADA wanasema ni leading agency katika vita ya mihadarati na pombe mbaya. So ikisema leading agency inamaanisha wanaleta pamoja KRA, wanaleta KEBS ambayo ni wao ndo wanakagua standards ya ile pombe, quality ile pombe iko ndani. KRA kazi yao ni kuangalia ushuru, hii kitu kweli imelipiwa ushuru? Wako watu wengine pia kama Anti Counterfeit Authority, hii ni bidhaa gushi, unaona? So inataka sote tuungane pamoja, hata yule anayeuza pia kama ni county, ili atoe leseni anahitaji mwelekeo, ajue kwamba hii ni bidhaa, kwa sababu kila mtu ana kazi yake.
Ushirikiano, mwelekeo wa
Kama KRA iko na mandate yake, KEBS iko na mandate yake. Sasa tukiwa na ile multi agency approach, then tutaweza ndio.
Inakuwa inasaidia zaidi. Naam. Asante mtazamaji, huyu alikuwa ni John Mwaliko ambaye ni afisa wa utekelezaji wa kanuni na sera kwenye mamlaka ya NACADA. Asante sana kwa kujiunga nami na nimekuwa kwa Hadi ya Mwasiwa. Muda wangu umekwisha mtazamaji, akiridhia Maulana, kesho pia ni siku.